Tuhamie sasa makao makuu ya Tanzania Dodoma, ambapo mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Christina Mndeme amezisimamisha kamati za maji za mtaa wa Ihumwa manispaa ya Dodoma kwa tuhuma za wizi na ubadhirifu wa fedha za mradi wa maji na kuagiza kuchukuliwa hatua watu wote waliohusika na ubadhirifu huo.
Mkuu huyo wa wilaya amefikia uamuzi huo baada ya kupata malalamiko kutoka kwa wananchi kuhusu wizi wa zaidi ya shilingi milioni 4 za mradi wa maji na upotevu wa milioni mingine ya fedha kutokana na makusanyo kutoka vyanzo mbalimbali vya mapato ya mtaa huo. Taarifa zaidi na Shabani Kwaka kutoka Dodoma.
Katika mkutano wa hadhara uliojumuisha wakazi kutoka mitaa mitatu ya kata ya Ihumwa ikiwa ni mtaa wa Chang'ombe, Chilwa na Ihumwa, lakini maswali na kero nyingi yametoka kwa wakazi wa mtaa wa Ihumwa. Kubwa zaidi likawa ni tuhuma za ubadhirifu dhidi ya mradi wa maji.
Sasa hivi tunanunua ndoo moja mpaka shilingi 700. Mradi umekufa na pesa hazionekani. Ni matatizo ya uongozi wa serikali yetu ya kijiji.
Tunaomba leo hii tupate taarifa ya mradi wa maji, kwa nini umekufa? Na kama umekufa, hela hizi zimekwenda wapi? Mbona mradi umekuwa muda mrefu hela hazipatikani, kwa nini?
Wananchi wengine wakawakataa baadhi ya viongozi kwa madai ya kushindwa kufuatilia majibu ya matatizo yao.
Kila tunapohitaji kufuatilia hili jambo, mara vitisho kupelekwa mahakamani. Serikali ya mtaa wa Ihumwa ikiwezekana kuanzia leo hatuihitaji, hatuihitaji.
Mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kamati ya maji iliyomaliza muda wake wakatakiwa kutoa majibu papo hapo.
Wamesomewa ile taarifa kuanzia mwezi wa kwanza wa mwisho, hela yote ikawa imeliwa kwa ajili ya kutengenezea mashine chakavu. Kwa hiyo taarifa ipo, msibishe.
Katibu, wakati mnamaliza hii kamati yenu, hizi milioni 4,627,000 zilikuwepo benki?
Sisi kwa taarifa hii niliyotoa ya kufikia mpaka mwezi wa 4, fedha hiyo ilikuwa benki.
Baada ya kuona hakuna majibu ya kuridhisha, mkuu wa wilaya ya Dodoma Christina Mndeme naye papo hapo akatoa agizo la kwanza.
Kamati ya maji ya zamani na kamati ya maji mpya zikae pembeni, naleta ukaguzi, na atakayekumbwa kwenye kwamba kuna matumizi mabaya hizi fedha, hatua kali zitachukuliwa kwa kumfikisha mahakamani.
Maelekezo kuhusu ukaguzi wa makusanyo na matumizi ya fedha za mtaa nayo yakafuata.
Ukaguzi wa fedha zote zinazohusu Ihumwa utafanyika. Ni mapato kiasi gani yalifanyika 2014, 15 na 16, ukiongeza fedha za faini za uchimbaji wa vyoo.
Agizo la mwisho likabaki kwa afisa mtendaji wa mtaa wa Ihumwa kuanza mchakato wa kuitisha mkutano wa wananchi na kutoa maamuzi kuhusu swala la kumkataa mwenyekiti wa mtaa huo. Mimi ni Shabani kwa TBC, makao makuu Dodoma.